Dozen Selection.
Okay. Turudi kwenye music.
Yeah.
Tuanzie na album yako, ilifanyaje sokoni?
Yes. Wow, Money Mondays. I think you know, yani ni album ambayo I'm very proud of. Ni album ambayo watu wengi nadhani walikuwa wanaitizama kwa macho ya let's see what can happen.
Yeah.
Kitu ambacho we did right ni kwamba tuliwekeza sana kwenye promotion ya album. Tulilipa pesa nyingi kuweka promo ndani na nje ya Tanzania na Afrika. So nilifanya kama mimi Mdee Music ilikuwa label kama Sony, kama Universal, kama labels zingine zote ambazo zinafanya promotion ya album ya msanii. So ilifanya vizuri sana kwenye mapokezi. We still have the number one album in terms of streams and downloads in East Africa kwenye upande wa Boomplay.
Nice, nice.
So I'm very happy about that album.
Yeah.
Yeah.
When are you dropping the next one?
So the next one ni album ya Universal.
Okay.
Wao wana mipango yao. So I wish I could talk about their plans, but I can't. But soon, very, very soon.
Yeah.
Yeah.
Wasanii wengi wanaogopa kutoka na album, wakiwa wanaogopa watatumia gharama nyingi kutengeneza album, lakini hawatapata chochote kile. Sijui unawaambiaje?
Ni such false, false, false belief, kwa sababu album inakuletea mafanikio mengi, na hata kama sio ya kifedha na hata kama sio ya sasa hivi. Album, if you have publishing, if you have a good distributor, album itaendelea kukutengenezea pesa kwa muda mrefu sana. Mi bado nakula pesa za Money Mondays, lakini album ili drop last year.
Yeah.
And in next year, in the next 5 years, 10 years, I'm still going to be making money from Money Mondays. So kama unatazama pesa za sasa hivi, yani sasa hivi, okay, then don't do it. You spend more than you'll get. Lakini kama unatafuta long play money forever and ever, yeah, drop albums.
Yeah. Umesema ilitoka chini ya Mdee Music na niliona mpaka matangazo yake London.
Yeah. Yes.
Uliwezaje ku afford hiyo?
You just have to pay for it. Kama mtu yoyote duniani ana bidhaa anaweka pale Times Square na London, ni kulipia tu. Unatafuta wale watu ambao wana deal na zile programming nini, kuna kampuni ambayo iko available, you can Google it. Na unawa contact, unawalipa, unaona kitu kinarushwa.
Kwa hela ambazo umeziinvest, maana jinsi tunavyozungumza naona investment ni kubwa sana ambayo umeweka kuanzia kwenye recordings, kwenye videos ambazo umefanya chini ya Mdee Music, kwenye matangazo ya bidhaa yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ulifanikiwa kweli ama bado uko kwenye deficit au hujaanza kutengeneza profit?
Kwenye upande wa mziki tu, kusema kama mziki unanirudishia pesa ambazo nimeingiza kwenye album, bado niko kwenye deficit. Lakini kwenye upande wa brand, siwezi kusema kwamba msanii anatengenezwa kwa mziki tu. Kuna vitu vingi ambavyo tunapata pato, we get a lot of money from a lot of things. Sitaki kuamini kwamba Beyonce anatengeneza pesa zake nyingi kutokana na mziki tu. No, she's on tour, so ana sell tickets, but also she ana bidhaa. Leo ameuza movie yake iko Netflix, ina premiere in 2 days, 3 days, I don't know, ambayo ni the making of ile performance ya Coachella. So kuna many ways to make money. Sisi tunafikiriaga tu kwenye immediate, I give you a song, you give me money. No, sio hivyo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ay, na Vanessa Mdee, maswali yangu yaliyoko hayo yale nilikuwa nimeyakariri. Sasa haya tunarudi kwenye kitabu, au sio?
Yeah. No problem.
March 31 ulipost picture kwenye Instagram ukiwa na video director mkubwa
Yes.
anaitwa If Rivera.
Yes, Afe Rivera.
Kuna project unafanya naye?
So ndio kuna project nafanya naye. Nazungumza na yeye kuanzia sasa, tutaanza kuandaa project yetu kwa ajili ya album number 2.
Umetisha sana.
Yes.
Nice. Gharama zake vipi? Ziko chini ya Universal ama Mdee Music?
Za Universal, thank God.
Oh, yeah. Maana amefanya kazi na wasanii wakubwa.
Sana sana amefanya kazi na kina nani, kina Nicki. In fact hata the last video ya Nipsey Hussle ambayo haijatoka ameshoot yeye, ni wimbo ambao yuko Nipsey Hussle, yupo DJ Khaled, so yupo John Legend.
Oh.
The video is about to come out. In fact, we were just talking about that that night. And huwezi amini, ukiangalia kwenye page yake jamaa kaandika, nilitoka kuongea na the same place we were, alikutana na Nipsey that same night, the night before he died.
Oh.
Crazy. But yeah.
Uliwahi kutana na Nipsey?
Unfortunately not. No, sikuwahi kukutana naye, lakini nilikuwa shabiki sana ya movement zake.
No.
Sio mziki wake sana, sijui sana mziki wake, lakini movement zake, afu pia mahusiano yake, jinsi anavyomthamini na kumpenda demu wake, it was so nice.
Movement zake. Yeah.
Yeah.
Na msiba ulivyotokea wewe ulikuwa kule.
Nilikuwepo, I'm telling you, it's so crazy because nilikuwa studio not so far from where it happened. Kwa juu angani unaona tu mahelicopter.
Kwenye Twitter wameandika kwamba amekuwa shot, lakini hawajaandika amekufa bado. So watu wakaanza kupost zile za "Pray for Nipsey, pray for Nipsey." Literally one hour later unaona tangazo kwamba alikufa.
I see.
Yeah, so it was crazy.
Yeah.
Yeah.
Yeah, na kwa sababu unajua kuna kitu kinabadilika eneo fulani mtu kama huyo anapofariki, ilikuwaje? Kwa sababu wewe ndo ulikuwa unaona.
They blocked the streets. So hata kwenye GPS ukiwa unataka kuita Uber, the ones that were coming from that area zilikuwa haziji tena. Unaonyesha kabisa kuna app inaitwa Waze, it's like a navigation app. Inaonyesha kabisa kwamba hapo kuna eneo ambapo kuna roadblock. There was a huge roadblock like kwenye hiyo road. So yani hali ilibadilika kabisa kabisa. In fact nikaogopa kidogo, nikaona nirudi home. Nikarudi tu hotelini. I was just, I don't want to be around this area no more. Yeah.
Okay. Na kwenye NBA All Star Marekani, siku ile ambapo wimbo wako unapigwa, mood yako ilikuwaje?
Yes. You know, the funny thing ni kwamba wimbo wangu haukupigwa wakati tuko All Star, ulipigwa the week after.
After, yeah.
Lakini mimi pale nilipokuwepo pale kwenye All Star nikawa najiuliza mbona wametualika alafu hata hawana ushirikiano na nyimbo zetu, yani nasikia tu ma crunk manini, lakini sikuumia sana kwa sababu najua niko nchi ngeni, mimi sio mtu wa pale, you know, whatever. Tuna experience, maybe ni kitu ambacho naweza kuweka kwenye suggestion next time wafanye. Haikuisha one week, I'm promising you. So niliona matunda ya kualikwa one week later. So fundisho ni kwamba sometimes matokeo yanakuwa later, but don't give up.
Kabisa.
Yeah. I felt great.
Kuna kitu ambacho umewahi kukifanya ukiwa kule alafu ukakwama labda kutokana na kutokuwa na pesa ambayo imeshinda kukamilisha mambo yako, na uliwish hata kuuza, kama ungekuwepo Bongo labda ungeuza gari ili uweze kufanikisha hilo jambo.
Yeah.
Ilikuwaje hiyo?
Kuna time afu mimi naamini sana kwamba ukikutana na mtu usilaze damu kabisa. Kama ni mtu kama Ace Rivera director, kama ni mtu kama maybe say msanii ambao unampenda ambaye unahitaji kufanya naye kazi. Mimi ningekuwa na uwezo wa kulipia collab ambazo nazitaka, ningekuwa nishafanya hata wimbo na Beyonce.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Because a lot of times nasafiri nakutana na hao watu na nipo nao hivi nimekaa nao, sema noma picha sijui nini, siwezi kufanya.
Yeah. Yeah. Kwa nini?
Because wameshakualika kwenye sehemu ya it's a private space. They trust that you're one of them.
Yeah.
Afu unaanza kuleta ushabiki tena.
Ah, okay.
Mimi mwenyewe personally, I think that it's not the right time. Kuna time ya kila kitu.
Yeah.
So when someone invites you into their circle, say for example, juzi nilikuwa kwenye birthday ya one of the songwriters wa Pharrell. Niko bowling alley, tuko Lucky Strike, Pharrell yuko hapa na mke wake sijui nani na nani nani. Siwezi hata kuinua simu. Labda mtu ameona Snapchat yangu, niliweka snap.
Yeah.
Nikasema bowling with legends.
Yeah.
Nikaacha hivyo hivyo. Sikutaka kupiga picha because wale wamesha kuweka kwenye company yao, circle yao, wanajua this is our person.
Psycho yao, yeah. Yeah.
Sasa nikianza ku
Nakuelewa, nakuelewa,
noma, umeona? Yeah, it's a bit like don't, it's a bit intrusive. Yeah.
Okay. Ha. Tuanze na tuende kwenye album ya Jux in Love.
Unaema. Yeah.
Umeshiriki kwenye ngoma ngapi?
Ngoma moja.
Okay, inaitwaje?
Yeah. Jamani, so I can't talk about it yet. I can't talk about it yet. I don't know if I was allowed to say that actually.
Okay. Ah.
Sorry.
Na then tuende kwenye Mdee Music.
Yeah.
So far wasanii wangapi wako under your label?
So Vanessa Mdee, Mimi Mars, Brian Simba. Brian is taking a break a little bit, amerudi shule.
Yeah. Yeah.
So tunampa nafasi. Sisi tunaamini sana kwenye education.
Yeah.
Masomo ni muhimu sana.
Sana.
Mziki upo. Mziki upo na industry inakuwa. So kuna nafasi nyingi, lakini kwa ajili yake alihitaji kumaliza. So hatumpi pressure sana, wala hata kazi zake ukiona hatupush sana ni kwa sababu tunataka focus yake iwe education first. Lakini tunaamini sana kwenye kipaji chake. So Mimi Mars mnamuona yuko busy daily, anafanya vitu vingi sana. So it's just the three of us.
Projects zita drop anytime soon?
Ya Mimi? Ya Mimi Vanessa au ya Mimi Mars?
Yeah, wote kwenye Mdee Music.
Ya Mimi Mars. Okay, so Mimi Mars, yes, yeah.
Wewe una drop sana. Wewe tukuache. Mimi Mars na Brian.
Na Brian he's taking a break for now.
Yeah. Okay.
Nataka focus kidogo. Alikuwa anayumba kwenye masomo kidogo, so I love you, B, but study.
Okay.
And then Mars anadondosha video mpya very soon, and I'm dropping an EP.
Yeah. Yeah.
Before my album, there's an EP, so work, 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 work.
Nice. Inaweza kudrop lini?
Just after Ramadan.
Oh, sounds good.
Yeah. Yeah.
Turudi nyuma kidogo. Ulikutana pia na Nick Cooper, vocal producer, na ukashare na sisi wajuzi wa mambo wanatabiri mengi.
Yes. Yes.
Kuna uwezekano wa kazi mpya soon kutoka kwa huyo jamaa na video director pia, Rivera.
Yes, absolutely. Absolutely. With Nick Cooper, mimi I always want to do better, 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 better. Nataka kujichallenge kufanya vitu vingine tofauti na jinsi nilivyokuwa nafanya kazi. Obviously, if we want, kama tunataka kushindana kwenye soko la kimataifa, inabidi na sisi sound yetu iwe ya kimataifa, even if it's not in the production, hata kwenye mambo ya vocals, yani ya kuingiza vocal na kusafisha vocal na vitu vyote hivyo.
I agree. Yeah.
So nilijifunza, sikuwahi kuingia kwenye session ya aina hiyo in my life, na sikuwahi kujua kwamba kumbe kuna process hii kwenye kuandaa mziki. Yani ukishatengeneza demo, ukisharekodi nyimbo, inaenda tena kuingizwa kwenye vocal production nyingine ambayo wewe unaimba tena upya. So that was what I was doing. I was re-recording the songs ambayo nilisha rekodi kwa ajili ya album.
Oh.
Yeah.
Ah, nice. Vanessa Mdee ni moja kati ya watu ambao kwa sasa wanaonekana kwamba wamefanikiwa sana, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo unapata connections za makampuni makubwa yanafanya kazi na wewe.
Yeah.
Najua hapo unazungumzia swala la branding ambalo ndo linatengeneza yote haya.
Yeah.
Ni management team yako ama ni Vanessa Mdee bado anaendelea kujiongeza kwenye makampuni makubwa?
Kusema ukweli ni combination, kwa sababu my management ni team ndogo sana na ni watu ambao wako behind the scenes. By the way, ukiniuliza manager wangu ni nani, huwezi kujua. Hamna mtu anajua manager wangu, lakini ni mtu ambaye yuko behind the scenes sana, na ni mtu ambaye nashirikiana naye sana, na ni mtu ambayo hakuanza music, hayuko kwenye entertainment industry kabisa.
Yeah.
Ni mtu tu ambaye ana upendo na mimi na anajua kufanya kazi kwa kunijenga mimi, like to learn from me and I learn from him. And then from vitu ambavyo tunajifunza kwa pamoja tunaendeleza kwenye system ya Mars, kwenye system ya Brian. So ni mimi sana kujiongeza pia. I'm always looking kuwa kwenye rooms na watu ambao wanaweza kunipa opportunities. Kwa mfano kwenye deal langu la Standard Chartered, huwezi amini nilikutana na mtu hapa hapa Grill House.
We.
Promise you, it's crazy that we're here.
Yeah.
Hapa hapa Grill House tulikutana na marketing manager wa Standard Chartered.
Okay.
Tukawa tuna mazungumzo ya kawaida over dinner. Nikamwambia, "You know I've been banking with Standard Chartered for 10 years." Akaniambia, "No way." I promise you, hiyo kitu ilizalisha deal langu.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye alisuggest my name or anything like that. I met someone, right place, right time. Na kujiongeza, mi kama nilivyosema mwanzoni, siogopi kumfata mtu kumwambia, "I think we can do something." So, yeah.
Ni ambassador wa Ping pia.
Ping, yes, Ping, Ping.
Yeah. Yeah.
I'm so proud of Ping. Ping ni kampuni ambayo ilianzia Omani na walikuwa wanatafuta soko ya Tanzania, na it's not even 3 months old and we're doing very well.
Yeah.
So tunaendelea kuwaomba mpakue app ya Ping na kuping.
Sasa maswali yanayokuja kuuliza sasa hivi yanatoka Moscow kwa mashabiki zako.
Okay.
Na swali la kwanza linasema mishe zinaenda speed sana, age inaenda na life pia iko speed. Hujatamani kuwa mama?
I love kids, but mi natamani kuwa na mtoto au watoto nikiwa tayari kuwa na mtoto au watoto ili niweze kufanikisha vyote kwa ajili ya watoto wangu.
Yeah.
Sitaki kuwa nalea huku na safiri huku na nini. Nataka niwe naenda kumchukua mtoto wangu shuleni na kumpeleka, nampeleka na mimi namchukua, yani mimi kama mimi.
Nice. Nice. Nice.
Sitaki kumiss a moment. So right now speed iko kwenye kazi zaidi.
Watoto wangapi?
Maybe two.
Two?
Yeah, wawili maximum. Ah, kwa hali hii.
Utapenda waishi Tanzania ama waishi wapi?
Yes, lazima wapate malezi ya Tanzania, wakakae na bibi, wakalime shambani Same kule.
Umeshawahi kuwaza kutoishi Tanzania?
Yes, mara nyingi, lakini kuna kitu ambacho kinanivutaga tu kurudi nyumbani. Nyumbani nyumbani at the end of the day.
Yeah. Nyumbani nyumbani. I agree.
Na najua maisha ya nje yalivyo, asikwambie mtu.
Yeah. Yeah.
It's not kama tunavyodhania, na bahati ya kuwa nasafiri sana. So hata kama nisipotaka kuwa Tanzania nitaondoka for a bit na kufanya vitu vingi afu nirudi nyumbani nyumbani.
Sawa.
Yeah.
Uliwahi kusema ndoto yako kubwa kwa Tanzania ni kuendesha kampeni kwa Tanzania kuwa na huduma bora za afya.
Baada ya uzembe uliojitokeza na kusababisha kifo cha baba yako, uzembe gani ulijitokeza kwa kipindi hicho labda na kurudisha nyuma?
Okay, babangu alifariki hospitalini kutokana na uzembe wa anesthesiologist. Sijui anesthesiologist kwa Kiswahili anaitwa nani, lakini yule mtu ambaye anapima ile sindano ya kulaza mtu akiwa anafanya operation.
Okay.
Yeah? Kuna wataalamu wa hicho kitu.
Okay.
So mtaalam ambaye alikuwepo kwenye hiyo hospitali alikuwa amelewa. So alizidisha kipimo cha inaitwa nini?
Hiyo hiyo.
Anesthesia. Sijui kwa Kiswahili. So Yes, sindano ya nusu kaputi.
Sindano ya nusu kaputi. Okay.
So kwa kifupi mimi naona huo ni uzembe. Na nasikiaga kuna kesi nyingi ambazo zinafanana na ya kwangu na familia nyingi ambao wamewapoteza watu wao kutokana na uzembe kwenye sekta ya healthcare. I think that we can do better. I think that ni sisi tunahitaji kuzungumza zaidi kwa yeah, we need to speak up about it. Yeah.
Ulishawahi kujaribu kukutana na waziri ama wizara husika ama katibu kwa ajili ya kuzungumza swala hili ili uweze kushirikiana nalo kwa namna moja ama nyingine?
It's a great idea. Sikuwahi kufanya hivyo, lakini mimi nataka kufanya jitihada zangu mimi kama Vanessa kuboresha maisha ya watu. So kampeni ambazo ninafanya kwenye masuala ya vijana na udada na so nimeshai kufanya kampeni ya kuleta vaccinations za HPV Tanzania ambazo tulifanya nilishirikiana na Alliance, Gavi Alliance ambao wana deal na vaccinations. So vitu vidogo vidogo ambavyo mimi naweza kufanya kama Vanessa, because sometimes responsibility ukimpa mtu mwingine anaweza akachukulia kawaida au akazembea, but if you do it yourself you become more accountable. Lakini ni wazo zuri sana. Yeah.
Speaking of Udada Foundation, tizungumzie kidogo.
Yeah. Yeah.
Umefanya kitu kizuri sana.
Thank you.
I felt so proud nilivyokuona uko Arusha, umeenda kwenye ile shule wakakulalamikia kuhusiana na masuala ya umeme, ukawapelekea sola.
Thank you. Yes. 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 Thank you.
Yani niliona umefanya kitu kikubwa sana, na to me as sisi as Dozen Selection tunafikiri uli deserve something ambayo sisi tunakupa, tunakupongeza tu for now kwa sababu ndo tunaanza, ila labda tungekuwa tuna tuzo tungeweza kukupatia, lakini tulifikiri kwamba ungeweza kupata recognition kubwa zaidi kutoka serikalini, kitu ambacho hakikutokea.
Oh, thank you. Asante. Yeah. I mean, ukifanya kitu, ukifanya kazi kwa ajili ya recognition, basi you're doing it for the wrong things. Mi wale watoto wakisoma kila siku baraka zangu zinakuja tu, Mwenyezi Mungu ananiambia. So for me it's not about recognition. In fact, tunafanya shule 100. It's not only that school, tuna zingine nyingi. Tunaendelea mkoa wa Same, tunaenda very soon Easter, tunafanya shule 4.
Okay.
So for me ni project endelevu na I'm not doing it for recognition.
So far umefanya ngapi?
Tumefanya 3.
Umefanya 3.
Yeah.
Kwa hiyo ukifanya na hizo 4 utakuwa umefanya 7.
Yes.
Yeah. So Udada Foundation ni nini?
Udada Foundation ni foundation ambayo nilianzisha na Mimi Mars na Nancy. Tulitaka kuleta kuendeleza kazi yetu ya jamii ambayo tulikuwa tukifanya anyway, but tulikuwa hatuna umbrella ya kuita kazi yetu anything. Mtu alikuwa anatufuata, watu walikuwa wanatufuata wanatuuliza, so tunawafikiaje? Je, ofisi yenu iko wapi? Je, so we wanted to do something for the society, but we needed to do it in the right way. We care so much about wasichana, vijana, hasa hususani watoto wa kike. Lakini tunataka kubadilisha maisha ya watoto wa kike. Tunaona kama hakuna role models wa kutosha ambao wanawahamasisha kufanya vitu vya maana katika jamii. Role models wa watoto wa kike, I'm sorry to say, Tanzania ni wale wa Instagram ambao sio positive role models. Like, it's crazy to me sometimes. So japo mimi nafanya sanaa na I can't speak badly about people. Mimi mwenyewe mi wa kwanza kuongea shit all the time, sorry. I'm the first one to dress funny. Lakini naona ni responsibility yangu kwa mtu ambaye kidogo nina sauti kwenye jamii na mtu ambaye anasikilizwa sana na watoto wa kike, Niliona ni vyema kufanya hivyo.
Yeah. Nafikiri tukipata watu wengine wengi kama wewe tunaweza tukafika mbali zaidi. Nimeona pia Jokate jinsi ambavyo amefanya ile Tokomeza Zero, wewe unafanya Udada Foundation, mnafanya vitu bora na mna deserve pongezi.
Thank you.
Nyie ndio mamalkia wa nguvu mnaokuja.
Yeah. Yes, yes.
Yeah. Kuna kitu umekizungumza hapa, lakini umekizungumza kama kawaida hivi, lakini mimi kwangu mimi naona sio kawaida. Celebs wengi wanafanya vitu ambavyo ni vya muda mfupi, ama nasikitika kusema ni vitu vya kujionyesha mbele za watu kwamba wanafanya vitu fulani. Lakini nikiangalia project kama ya, tukianza na project ya Tokomeza Zero, unaona ni project endelevu. Hiyo ya kuweka solar kwenye shule 100 ni project endelevu. Unafikiri ni vipi zaidi inabidi viangaliwe, isiwe tu kwa watoto wa kike, maana watoto wa kiume pia wanalalamika?
Yeah. Yes, of course. Yeah, afu najisikia vibaya kwa sababu nilivyoachia kiatu Bora Star, wazazi wa watoto wa kiume wakaniuliza vipi tena vijana wetu, I felt so bad. Anyway, I think always bad news makes the headlines. Kuna watu wanafanya vitu kwenye jamii, wanawake wana take care of watoto yatima, wanaendesha foundation ambayo wanafanya vitu vikubwa sana, like, but you never hear about them. Never, ever, ever. Maybe because of where we are. Unajua nchi za wenzetu tofauti kidogo, japo pia bad news makes headlines, lakini ni kitu ambacho tunacho sisi wa Tanzania sana. Asili yetu kidogo sometimes inakuwa kwenye kusukuma negativity, yeah, kuliko positivity.
Kuliko positivity.
Yeah.
Yeah. Viatu vyako vilifanyaje lakini?
Viatu vilifanya poa, first day sold out.
Vya Bora.
We had to luckily zilikuwa zinatengenezwa daily, so ziliuzwa katika maduka, in the stores, in the Bora stores, they were sold out day one, which is great to me, lakini najaribu kufanya kwa ukubwa zaidi, so I'm thinking about it daily. Zipo bado dukani, we need more agents. Kwa hiyo mimi natafuta kuwapa watu ajira. Kama una uwezo wa kununua hata pea 5, anza nazo, faida yako ni kubwa. Mimi nachukua percent ndogo sana kwenye viatu.
Kweli?
Yeah, sana.
Yeah.
Yeah.